Kupitia nyie vyombo vya habari kuhusu maadhimisho ya wiki ya huduma za ustawi wa jamii na miaka 50 ya Chuo cha Ustawi wa Jamii. Ndugu wanahabari, maadhimisho ya wiki ya ustawi wa jamii na miaka 50 ya Chuo cha Ustawi wa Jamii Kijitonyama yalizinduliwa rasmi mkoani Dodoma tarehe 6 Septemba 2023 na Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Dr. Doto Biteko Mbunge kwa niaba ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango. Uzinduzi huo ulifuatiwa na utoaji elimu na huduma za kiustawi katika mikoa ya Dodoma, Tanga, Geita, Kigoma, Songwe na sasa huduma zitatolewa mkoani Dar es Salaam bila malipo katika viwanja vya Mnazi Mmoja kuanzia tarehe 14 hadi 17 Disemba 2023. Aidha, kilele cha maadhimisho haya kitafanyika katika ukumbi wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere, Julius Nyerere International Conference Center, Dar es Salaam tarehe 18 Disemba 2023, ambapo mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanahabari, lengo la maadhimisho ya wiki ya ustawi wa jamii na miaka 50 ya Chuo cha Ustawi wa Jamii ni kutangaza huduma za ustawi wa jamii na kuhamasisha jamii kuweza kuzifikia kwa ukaribu huduma hizo. Pia kusherekea miaka 50 ya utoaji huduma kwa Chuo cha Ustawi wa Jamii ambacho ndiyo kimekuwa kinu cha uzalishaji wa wataalamu wa ustawi wa jamii tokea mwaka 1973. Ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu, taaluma ya ustawi wa jamii na huduma za ustawi wa jamii ni mtambuka na wataalamu wanafanya kazi katika sekta zote kutoa huduma mbalimbali ikiwemo utatuzi wa migogoro ndani ya taasisi na familia, huduma ya afya ya akili, msaada wa kisaikolojia na kijamii, huduma wakati wa majanga, huduma za malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, ulinzi na usalama wa mtoto, huduma kwa wazee na wasiojiweza, na kutoa huduma kwa manusura wa vitendo vya ukatili na huduma zingine mbalimbali. Ndugu wanahabari, kupitia maadhimisho haya natoa wito kwa Watanzania wote kwa pamoja tuendelee kuwaombea wenzetu waliopatwa na maafa ya maporomoko ya tope kule Manyara, Hanang, na tuendelee kutoa pole kwa familia zote za manusura wa janga hili na kuwaombea wote waliotangulia mbele ya haki. Wizara yangu imepeleka timu ya wataalamu wa ustawi wa jamii kwa ajili ya huduma ya msaada wa afya ya akili, kisaikolojia na kijamii, na kufikia tarehe 8 Disemba 2023 walishatoa huduma kwa watu 823, ambapo kati yao 440 ni wale waliopo katika kambi tatu za Katesh, Genambi na Ganana, na watu 327 ni wale waliopo katika jamii na watu 56 ni wale ambao walikuwa hospitali. Hivyo nichukue fursa hii kuwapongeza sana wataalamu wetu wa ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii walioko huko kwenye eneo la tukio na ambao wameendelea kufanya kazi hizi siku na mchana pasipo kuchoka. Tunaombea heri wale wote ambao bado wanaugua kuponya majeraha. Mungu awasaidie wapone kwa haraka, na wote waliotangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu awanusuru wapumzike kwa amani. Ndugu wanahabari, nichukue fursa hii kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutambua umuhimu wa ustawi wa jamii na kuamua kuunda wizara hii mahususi inayosimamia ustawi na maendeleo ya jamii, pia kuendelea kutoa nafasi za ajira kwa wataalamu wa ustawi, ambapo kwa mwaka wa fedha 2023/24 Ameahidi kuongeza nafasi za ajira 350 na serikali itaendelea kuongeza maafisa hawa ili kupanua wigo wa upatikanaji wa huduma za kiustawi nchini. Ndugu wanahabari, maadhimisho yatakayofanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja, Dar es Salaam yataambatana na huduma mbalimbali za ustawi wa jamii zikiwemo usajili wa vituo vya kulelea watoto mchana, huduma za kuwasili watoto na huduma za malezi ya kambo kwa wenye uhitaji kupata watoto wa kuwalea malezi ya kambo, usuluhishi wa migogoro ya ndoa, elimu ya masuala ya haki na ustawi wa mtoto, afya ya akili na msaada wa kisaikolojia, elimu kuhusu huduma zinazotolewa na Chuo cha Ustawi wa Jamii pia zitatolewa. Vile vile huko Mnazi Mmoja kutakuwa na huduma za afya zikiambatana na vipimo mbalimbali vikiwemo vipimo vya macho, uchunguzi wa afya ya masikio, pua na koo, kisukari, elimu ya lishe, shinikizo la damu na magonjwa mbalimbali na elimu ya afya kwa ujumla. Vile vile kutakuwa na huduma kwa watu wenye ulemavu, huduma za utoaji wa vyeti vya kuzaliwa maarufu kama vyeti vya RITA, na kutakuwa na elimu kuhusu masuala ya ukatili na namna ya kukabiliana na ukatili katika jamii. Ndugu wanahabari, nachukua nafasi hii kuwaalika wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam kushiriki kikamilifu katika wiki hii ya ustawi wa jamii katika viwanja vya Mnazi Mmoja tarehe 14 hadi 17 Disemba 2023 kuanzia saa 2 asubuhi. Sambamba na wiki hii ya ustawi wa jamii, pia kutakuwa na kongamano siku ya kilele cha tarehe 18 Disemba katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere. Asanteni kunisikiliza. Vizuri sana. Amelijibu vizuri sana mtaalamu, lakini niseme kwamba integration ni nzuri zaidi kwenye jamii. Tukapata wanaolelewa kambo, wanaolelewa kwa kuasiliwa, wanaolelewa na fit persons wako pale. Kuna mifumo kwamba mtu wa kuaminiwa huyu hapa ameandaliwa, anaweza kalea huyu mtoto mpaka umri fulani. Lakini je, hizo system zitaweza kufanya kazi peke yake kwa 100%? Hapo ndio mtihani. Hata kwenye familia unakuta ndugu tu wako pamoja, baba mmoja mama mmoja, inafika mahala wanatofautiana. Kwa hiyo hata hawa wanaweza wakafanyiwa hiyo mifumo, lakini isiweze kufanya kazi vizuri zaidi. Hapa ndio tunapokuwa na backup ya hivi vituo kwamba hapa imeshindikana, tunamchukua tunampeleka pale. Tatizo linaweza kuwa kwa mtoto vile vile, anashindwa kukopa na wazazi. Wakati tunatoa elimu kwa wazazi, tunamhudumia mtoto, baadaye tunamrudisha kwenye maisha ya kudumu ya jamii. Lakini uwepo wa vituo hivi ni msaada katika kuhakikisha watoto au wanaohitaji wanafikia utimilifu wao katika ukuaji. Lakini pia tuna changamoto jamii. Wangapi wanajitokeza kusema mimi naweza kuwasili mtoto? Wangapi wanajitokeza kusema kwamba mimi naweza malezi ya kambo? Hawa wanaojitokeza wanasema tunapata changamoto, utaratibu ni mrefu, sijui una changamoto zipi, tunazisikia. Lakini tunapenda kuona jamii ikijitokeza kusema nahitaji mtoto wa kuwasili, na ndio maana tutatoa elimu pale Mnazi Mmoja. Nahitaji kutoa malezi ya kambo, Mungu amenijalia mimi na uwezo huu. Hizi taratibu zinazosemwa ndefu, naomba wala zisiwakatishe tamaa. Kama kuna usumbufu mwingine nje ya taratibu hizo, basi tupewe taarifa. Tumetangaza namba zetu za wizara, kila siku tunazitaja. Samahani kidogo, naomba niwapatie hizo taratibu hapo sasa tuziseme kwa ya ustawi wa jamii nchini. Hatua moja kubwa sana ambayo Watanzania hatutakiwi kuisahau hata kidogo ni maamuzi magumu aliyoyafanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kutenganisha wizara mbili kubwa. Kulikuwa na idara ya afya na idara ya ustawi na maendeleo ya jamii, zote kubwa pana. Katika nia ya kupeleka mbele masuala ya maendeleo na ustawi wa jamii, akasema ziwe mbili tofauti. Hili ni jambo kubwa sana ambalo naomba kila mtu alibebe kwa uzito wake. Na tunaona sasa wizara ina umri wa miaka 2, ajenda nyingi ambazo zilikuwa hazizungumzwi kwa ukubwa na kumilikiwa na jamii sasa zinazungumzwa. Jamii iko mstari wa mbele na ajenda ya mmomonyoko wa maadili.
Kila mtu anaimba, kila mtu akiona kitu fulani hakiko sawa anaelewa kwamba hii ina madhara gani kwangu na kwa vizazi vijavyo. Hii ni hatua ya kuelekea ustawi. Lakini kila mtu mara nyingi alikuwa haelewi kama tuna huduma za ustawi za kuwasili watoto, malezi ya kambo. Sasa zinazungumzwa, watu wanasema tunapata changamoto sana, tuko tayari. Lakini kuhusu maswala ya maendeleo ya kiuchumi, sasa mtaona kwamba tunaongelea habari za majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi yawe hai na yawe imara na yatokane sasa na wanawake ambao kweli ni wajasiriamali huko chini kwenye ngazi ya vijiji na ngazi za mitaa. Ajenda hii hapo awali ilianzishwa na kuasisiwa na Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa bado makamu wa rais. Sasa amekuja kuiinua zaidi. Lengo ni ili masuala ya ustawi wa jamii yawezekane kwa urahisi zaidi pale ambapo uchumi hasa wa wanawake ambao mara nyingi ni waathirika wa maendeleo ya kiuchumi unapokuwa umekaa vizuri. Mengine haya tumesikia kuongezeka kwa wataalamu wa ustawi wa jamii ukilinganisha na miaka 10 iliyopita. Lakini na sasa nimesema kwenye taarifa kwa umma tutaongezea wengine 350 mwaka huu na huenda wakaongezeka zaidi kutegemeana na hali yetu ya vibali vya ajira. Tayari jicho la serikali linaanza kuona liongezee wataalamu huko. Lakini hali ya kiustawi wa jamii mnaiona inavyoanza kuwa nzuri hata pamoja na watumishi wachache tulionao. Nimetoa data za mfano mzuri wa huko janga la Hanang huko Manyara, timu imehudumia watu 823. Hapo utaona imeweza kuyagawanya makundi maalum. Tutapata takwimu kama kuna watu walikuwa wazima wameingia kwenye ulemavu, hawa wanaingia kwenye kundi la walemavu. Kama kulikuwa na watoto wana wazazi wamekosa wazazi kupitia janga hili, hapa tutapata watoto tutakaoweza kuwahudumia kupitia mfumo waliousema wa kuwasili au malezi ya kambo au kuwapeleka kwenye vituo. Hapo tumekutana na wengine labda hali ya kiuchumi imebadilika kutokana na janga hili. Kuna maafisa maendeleo ya jamii wako kule. Maafisa ustawi wakishafanya tathmini wanawapelekea rufaa maafisa maendeleo ya jamii, wanawaunganisha na mifumo mbalimbali ya mikopo ambayo tunayo hapa nchini kwenye mabenki au mikopo mingine yoyote nafuu, ili waweze kujitegemea na misaada mbalimbali. Yote hii ni sekta ya ustawi wa jamii inavyobadilika na kuweza kushirikiana na sekta zingine kuweza kujibu mahitaji ya kuzitoa jamii kwenye hali isiyo na ustawi kwenda kwenye hali ya ustawi. Kule kutakuwa na wazee, kutakuwa na wajana wamepatikana wamepoteza waume zao, na kutakuwa na wagane, wataishi vipi? Hii wizara pia inaangalia kundi la wajane. Kwa hiyo hapo tutaona umbile la ustawi wa jamii. Mwanzo walikuwa wanafanya kazi hizi kubwa, lakini walikuwa hawasikiki kwa sababu walikuwa wameunganishwa katika wizara yenye ajenda zingine kubwa zaidi. Tukawa tunaangalia sana afya. Sasa tunainyanyua na inanyanyuka na wananchi wanaipokea. Haya ni maendeleo makubwa sana tunapofikia miaka hii 50 kwamba sasa tuna wizara, lakini sasa wananchi ajenda za wizara hii wanazisikia na wanazimiliki. Niunganishe sasa na hili swali lingine la kutokea kwa mwenzetu wa migogoro ya ndoa, vituo vya yatima. Hapo lazima huwa tuchukue wale tuwapeleke kwenye njia sahihi ili wakapate haki yao. Na wizara yangu inadili na wa chini ya miaka 18 walio watoto kupitia hii sheria namba 21 ya ustawi wa jamii. Watu wengine wazima inategemea kama swala linaangukia kwenye masuala yanayogusa wizara yangu au linaweza kuwa linaangukia tu swala la jinai tu kwenye sheria tu ya jinai tu ya moja kwa moja. Kwa hiyo wananchi, saa nyingine mkiona sisi kama wizara labda hatutoki, ni kwamba pia tunaangalia hili swala moja kwa moja ni classic linaangukia huku au hili ni swala la chini ya sheria ya ustawi wa jamii au likoje. Lakini tuendelee kupeana taarifa. Kwa ushirikiano huu tutaweza kukomesha masuala ya ukatili wa kijinsia na kwa watoto. Umesema hasa watoto wa mitaani, amelijibu vizuri kamishna, lakini niongezee, mkakati mkubwa ni kuwanyanyua wanawake kiuchumi. Tumekuwa tukiongelea mikakati mingi ya mikopo. Mikopo tunayo Na ili msikie kwa ufupi, nimkaribishe mkurugenzi wa jinsia aseme kidogo kuhusu setting ya mikopo yetu, ambapo fursa ziko kwenye hii asilimia 10. Januari mmemsikia Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa mbunge amesema ilisitishwa, sasa itaanza kutolewa baada ya mipango kurekebishwa, ili isiwe inatolewa inapotea, haijulikani, hairudi, ili irudi na wengine waweze kupata, na itatolewa kupitia benki. Lakini tuna mikopo ya machinga ambayo nayo itafuata utaratibu huo huo kutolewa kupitia kwenye mabenki, na tuna mikopo ya mabenki mbalimbali, wana program za akina mama. Yote hii inafanyika kwa ajili ya kuwezesha wanawake wajikimu kiuchumi. Niwaombe wanawake, haya majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi ambao tumekuwa tukiyasema na ambao mwongozo wake tumeufanyia marekebisho na tutauzindua mapema mwakani, wanawake watajisajili huko, na ili wajisajili huko watakuwa ni wale sasa waliounda vikundi vya huo ujasiriamali, itasajiliwa kidigitali, alafu watakuwa chini ya hayo majukwaa, ili hii elimu, hizi fursa na uelewa wote waweze kujengewa kwa pamoja. Hili ni swala ambalo ndio mwelekeo wa kuwafanya wanawake wengi zaidi waingie kwenye hivi vikundi bila kujali itikadi zao za kivyama, za kidini, ila wanaunganishwa na safari yao ya ujasiriamali kwa sababu ni wajasiriamali. Wanahitaji elimu, wanahitaji kufahamishwa, wanahitaji kuongozwa ili waweze kuziona fursa ambazo Dr. Samia Suluhu Hassan amezitengeneza na anaendelea kuzitengeneza. Watoto wao waache kwenda mtaani. Swala la watoto wa mtaani ameliongea vizuri, lakini ni swala la kijamii. Naomba jamii tunapofikisha miaka 50 tuulizane hivi. Mtoto anatoka nyumbani anakwenda mtaani, baba na mama hawamtafuti wala hawaripoti polisi kama kuna rasilimali imepotea. Lakini baba na mama anapotea ng'ombe au kuku, mtaa mzima hawalali. Maana yake ni nini? Sisi kama jamii tunaridhika na watoto wetu kwenda mitaani. Huko mitaani, ndugu zangu, sio kuzuri. Watoto wanatumikishwa, watoto fanyiwa ukatili wa kingono na ukatili mwingine, watoto wanapata maradhi, mimba za utotoni, watoto wanafanyiwa biashara ya kusafirishwa. Kama mtoto nyumbani unaona ni mtundu, hasikii, amekushinda, huduma za ustawi wa jamii katika miaka 50 zinakuambia hivi, namba tumezitangaza unazijua. Tuna na nyingine 116 kwa ajili ya watoto peke yao. Ripoti, mtoto mwenye tabia ngumu atachukuliwa, ataenda kufanyiwa marekebisho ya tabia. Tuna vituo vya kurekebisha tabia za watoto. Hali ngumu sana kwa kumtoa mtoto wako aende mtaani na wewe umeridhika, unaongezea hali kuwa ngumu sana. Atarudi ana mimba, ana magonjwa yote, amevuta dawa za kulevya huyo, ameharibika mazima, unaongezea tatizo. Hivyo toa taarifa, utafanyiwa tathmini wewe na familia yako. Mtoto huyo tutamchukua kumpeleka kwenye vituo vyetu, na wewe mwenyewe baba na mama au mzazi na mlezi, tutakupa elimu kulingana na hali yako, tukuunganishe na mifumo ya haya majukwaa ya uwezeshaji kiuchumi wanawake, ili ujue mbinu za kujikwamua, ili uanze kujishughulisha, ili mtoto wako tukurejeshe akitokea kwenye makao ya watoto ambako hajaharibiwa na dawa za kulevya, hajaharibiwa na wabakaji na walawiti, hajabadilishiwa imani yake ya Mungu. Maana mtaani hakuna shule, hakuna hofu ya Mungu, kuna dawa za kulevya, kuna magonjwa aina zote, kuna ukatili wa kila aina. Akikaa masaa 24 kule mtaani, yule kumrejesha kwenye hali yake ni gharama kubwa. Lakini ukiona nyumbani kwako hatulii, ukatupa taarifa ustawi wa jamii, tutamchukua mapema sana na kumpeleka mahala Alafu na kucheza na familia yako vizuri sana katika mwelekeo wa maendeleo na kubadilisha fikra, ili usimame tukupe mtoto wako muendelee na maisha. Hili Watanzania linawezekana. Tunapoongea miaka 50 tu ya taasisi ya ustawi wa jamii, tuanze na sisi kujiuliza, miaka hii yote tangu tumepata uhuru bado tuna yale yale mawazo kwamba mtoto akinishinda nimfukuze, mtoto akinishinda nimtelekeze, mtoto akiondoka nyumbani nisimtafute, lakini kuku na ng'ombe akipotea ndio niwatafute, nikiumwa niende hospitali nikatibiwe, lakini matatizo ya jamii yangu yakitokea nisiwaambie ustawi wa jamii. Hapo jamii tutakuwa tunakosea na haitakuwa sawa. Baada ya haya, asanteni sana kunisikiliza na Mwenyezi Mungu awabariki. Sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 iliyofanyiwa mapitio mwaka 2019 kuanzia kifungu cha 52 mpaka 76, kanuni ya malezi ya kambo na kanuni ya kuwasili za mwaka 2012, na ziko mtandaoni, watu wanaweza kuzisoma. Utaratibu wa kushughulikia maombi. Mtu mwenye nia ya kuwa mlezi wa kambo awasilishe maombi na viambatisho vinavyohitajika kwa mkurugenzi wa halmashauri husika. Sasa natarajia mtu akiwasilisha akapata changamoto aniambie nimewasilisha na nimepata changamoto, sijajibiwa kama yamepokelewa na sijapata majibu. Na tunaweka maximum labda ya siku kama 10 mtu ameshapata majibu kwamba tumepokea ombi lako. Yaani tuna roadmap kabisa ya kujua kwamba hapa itapita hatua gani. Kupokea tu ombi lako hazitakiwi zipite hata wiki, ushapata majibu yako, nimepokea ombi langu. Niwaelekeze maafisa ustawi wa jamii mlioko halmashauri, kwa wakurugenzi wa halmashauri zetu, mkipata hayo maombi jibu. Uzuri siku hizi Watanzania tunaambiwa asilimia kubwa tu inamiliki hizi simu. Kwani wewe si anaandika na namba yake pale, mtumie ujumbe, maombi yako tumeyapokea, ajue umeyapokea. Hapa ndipo baadhi ya watu ambao sio wawajibikaji, sio wenye juhudi wanapopotezana watu. Anapeleka barua mtu pale, inakaa miezi hajapata majibu. Kwa hiyo wananchi sasa wakiona hata kujibiwa hajajibiwa, na watoe sasa taarifa kwenye namba za wizara 0734 98 65 03, namba nyingine 026 21 60 250. Tunakwenda kidigitali. Watu watoe taarifa tujue kwamba huyu ombi lake limepelekwa tarehe fulani, kumbukumbu namba alijiwekea namba fulani, barua yake pale na simu yake hii hapa, hawajamjibu kituo fulani, ili tuwaulize hawa wenzetu, mmepata hamjapata? Kwani kumjibu tu tumepokea kuna shida gani? Hapa ndio tunapoachana na kupotezana, tunaanza kusema sijajibiwa. Lakini hatua ya pili, afisa ustawi wa jamii atatembelea kwa mwombaji kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa kijamii na kuandaa taarifa itakayopendekeza kama mwombaji ana sifa za kuwa mlezi wa kambo. Maana mtu anaweza kaomba tu alafu anataka apewe mtoto tu ghafla, lakini yule mtu mtoto akaenda kumtumikisha au kufanya vitu ambavyo sio kwa yule mtoto. Lazima tumwangalie uadilifu wake na uwezo wake wa kumtunza hivyo na jamii inavyomwamini. Hapa kuna vigezo vya tathmini na tunatarajia hapa kuna muda ambao unatakiwa utolewe, yuko mbali kiasi gani, ustawi wa jamii yuko pale. Lakini tunatarajia wakianza vizuri kwenye kuambiana kwamba tumepokea haya maombi, hata hatua ya pili itakwenda vizuri. Kwa hiyo hatua ya pili kama itakuwa inasumbua, atatuambia mimi mbona sijatembelewa, hata sijapewa taarifa, natembelewa lini? Kwenye hatua ya kwanza nilipowasilisha nikajibiwa hivyo. Lakini pia kama hukidhi vigezo, watu wana mashaka na wewe, sio lazima upewe kwa sababu tu umeomba. Tunamlinda pia huyu mtoto. Tatu, ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri husika kuwasilisha maombi, taarifa na nyaraka za mwombaji kwa kamishna wa ustawi wa jamii. Hasa mkurugenzi wa halmashauri akijiridhisha kwa vigezo vya uchunguzi mfupi pale wa maafisa ustawi wa jamii wa kujiridhisha kama huyu mtu anafaa na anaaminiwa na jamii na ataweza kumtunza huyu mtoto, hakuna shida kabisa, basi taarifa inatumwa kwa kamishna wa ustawi wa jamii ili kuridhia hayo maombi na kuingizwa kwenye kibali, kwenye daftari la kupewa kibali. Namba 4, ofisi ya kamishna wa ustawi wa jamii itapokea maombi na kumsajili mwombaji katika rejista ya waombaji wa malezi ya kambo na kufanya tathmini ya waombaji na kupitia nyaraka zilizowasilishwa. Na sisi tutawasiliana na vyombo kujua kwamba huyu anayeomba huyu mtoto pengine faili lake kwenye sekta nyingine halisomi vizuri. Kwa hiyo na sisi tuna vikao vyetu vya kuangalia yale yaliyoletwa. Endapo namba 5, endapo ni raia wa kigeni, kamishna ataomba taarifa za mwombaji kupitia Wizara ya Mambo ya Nje ya Tanzania kwenda katika nchi ya asili ya mwombaji. Taarifa inayoombwa ni kuhusiana na maisha ya mwombaji, kama ana makosa yoyote ya jinai na ya ukatili wa watoto, lakini pia kama nchi yake inakubaliana na uasili wa watoto Wa sheria za Tanzania. Kwa hiyo tunamlinda huyu mtoto hata kama anakwenda kwenye nchi nyingine. Mwombaji aliyekidhi vigezo atapatiwa kibali cha kutambua mtoto, ambapo atashirikiana na afisa ustawi wa jamii wa halmashauri husika kutembelea kwenye makao au kwa mlezi wa kuaminika kutambua mtoto anayehitaji malezi ya kambo. Hii pia imekuwa inaleta changamoto huko wanapoambiwa mwende mkatembelee kule. Kwa hiyo kupitia mawasiliano haya, hizi hatua zinapotekelezwa, tuwe tunaambiwa mbona hapa sielewi, na maafisa wetu wa ustawi wa jamii wanapaswa kumuelewesha mteja kwamba hii hatua kwa kesi yako itachukua walau muda huu, muda huu, ili ajue. Hatutarajii ipite miezi 5 hujapewa jibu la kwamba ndio au hapana, na inaweza ikaenda haraka chini hata ya hapo. Sasa ndugu zangu, wengine wanasema miezi hiyo ni mingi sana, na sisi tunasema kwa maslahi ya kupewa mtoto uishi naye awe na amani na furaha, na sisi hatutaki kufanya makosa. Aha, hatua ya saba, afisa ustawi wa jamii wa halmashauri husika atawasilisha kwa kamishna wa ustawi wa jamii taarifa za mtoto aliyetambulika kama watakuwa wamemtambua, zikiwemo taarifa za polisi zinazoainisha kuwa hakuna ndugu wa mtoto au kama ndugu wapo wajaze fomu ya ridhaa. Baada ya taarifa hiyo atapatiwa kibali cha kukabidhiwa mtoto kwa ajili ya malezi ya kambo. Kwa hiyo hapa unaweza kuwa umemidentify mtoto, lakini kuna ndugu zake wapo, lazima na wenyewe watoe kibali. Lakini hapa pia niwaombe maafisa ustawi wa jamii, hawa watoto sasa hivi tuko kwenye ulimwengu wa kidigitali, wanajulikana wako wangapi, wa umri gani, kwenye kituo gani, wenye uhitaji wa mwelekeo wa kuwasiliwa au malezi ya kambo. Tusianze tena kumhangaisha huyu anayehitaji kumlea mtoto malezi ya kambo au ya kuwasili, aanze kupita yeye tena. Tunaweza tukamguide kwamba wa miaka hii na miaka hii wako kituo fulani, miaka hii na miaka hii kituo fulani, nenda pale uangalie kadri Mungu atakavyokujalia. Kwa hiyo hizi ni taratibu. Kama iwapo kuna ndugu hapo wanasema labda huyu baba na mama walishafariki, hawana uwezo, wagonjwa, walemavu, hawawezi kumhudumia, basi lazima kuwe na makubaliano pale kwamba anakwenda kuwasiliwa au anakwenda malezi ya kambo, au inakuwa tu ni mtu wa kuaminika anamtunza. Kuna maswali hapo na utaratibu wa haki kuhusiana na wale watoto ambao inaonekana wana wazazi lakini hawawezi kuwahudumia kwa sababu ya shida moja au nyingine. Aha, hivyo basi namba 8, afisa ustawi wa jamii wa halmashauri husika atafanya ziara ya usimamizi wa malezi baada ya wiki 2 au mwezi mmoja na miezi 6 baada ya walezi kukabidhiwa mtoto na kuwasilisha taarifa ya maendeleo ya mtoto kwa kamishna wa ustawi wa jamii kwa ajili ya kuomba kibali cha kuwasili kwa walezi wanaohitaji kuwasili. Kwa hiyo kumbe unapitia hatua. Unaweza kuwa mlezi wa kuaminika, ukaenda kwenye hatua ya malezi ya kambo, ukaenda kwenye hatua ya kuwasili. Hasa kuwasili kule ni hatua ya mwisho, maana unamilikishwa na kuwa wako kisheria. Na hatua ya mwisho sasa katika mchakato huu, baada ya kupitia taarifa ya maendeleo ya mtoto, kamishna wa ustawi wa jamii atatoa kibali cha kwenda mahakamani katika mkoa husika kwa ajili ya taratibu za mahakama za kuwasili. Kwa hiyo nimeyasema haya ndugu zangu, ili Watanzania tunapoadhimisha miaka 50 ya taasisi ya ustawi wa jamii wajue wale wenye moyo, hatua ya kuanza kuwasili au malezi ya kambo ni kwa mkurugenzi wa halmashauri. Sasa lazima ajibiwe, tumepokea ndani ya wiki moja. Sasa asipojibiwa ndio mgogoro pale unapoanza, imepokelewa, haijapokelewa, imeishia wapi, kuna huyu mtu aliyepokea anajua wajibu wake au hajui. Hili tutaendelea kuelimisha ili na nyie mjue. Nimalizie kwa kusema kwamba TBC, asante sana kwa pongezi kwamba nimekuwa mapema sana online kushughulikia masuala ya wananchi wenye uhitaji wanaoangukia kwenye wizara yangu. Na mimi nawashukuru sana wananchi kwa vile wamekuwa wakitoa taarifa, na naendelea kusisitiza tu, ziko taarifa ambazo unaweza ukazitoa wazi na sura, na ziko taarifa ambazo lazima umstiri yule manusura, kwa sababu unaweza usimsitiri ukasababisha wale waliomfanyia ukatili kuona jambo lake limekwenda hewani, afu wakaenda wakammaliza, wakatoroka naye na ushahidi ukapotea, wakauvuruga. Kwa hiyo ziko taarifa ambazo wanataka mtu fulani anakatiliwa sehemu fulani, tuambizane basi hata inbox kwa ajili ya usalama wa yule manusura, lakini kwa ajili ya serikali kuwahi kwenye eneo la tukio kabla mwenye taarifa hiyo, huyo ambaye anafanya ukatili hajamdhuru zaidi na akapoteza ushahidi. Lakini baadaye kama unataka tukutambue wewe kwamba ndio ulisababisha serikali ikafanikiwa jambo 1 2 3 4 5, pia kuna utaratibu wake. Taarifa zingine za kumtoa manusura lazima umsitiri. Vyombo vya habari rasmi nyinyi mnafahamu. Usipofanya hivyo, na yeye baadaye akitoka huko akapata mwanasheria wake Anaweza akaja kinyume na wewe ukawa kazi yako haikwenda vizuri. Tusome hizi sheria ili tufanye kazi vizuri. Na umesema lingine hapo, jamii iko online, lazima tu na sisi twende kidigitali. Haiwezekani wananchi wako kule, wanakwenda kule, wanaongea mjadala wao mkubwa na unaangukia eneo lako ukashindwa kuclarify. Lakini na pia katika clarification tutarajie sasa kuna habari nyingine zinakuwa tayari kwenye vyombo, tayari vimeanza kufanya kazi. Sasa wewe huwezi tena kuingilia hapo, unaweza ukavuruga kitu kiko mahakamani tayari kimesharipotiwa au kiko kwenye polisi tayari kimeshasajiliwa. Huwa tunajaribu kidogo kurudi nyuma ili tuache nafasi vyombo vifanye kazi. Lakini